Jumamosi nzuri kabisa ya tarehe 12 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa iliyokolezwa kwa wino mweusi inayosema mbio za kimataifa katika ligi kuu Tanzania bara, Polisi Tanzania yaitega Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema mkurugenzi wa Pura amvaa Karia urais TFF. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mtifuano mkali uchaguzi TFF, 9 wamvaa Karia, Hawa au mwanamke pekee katika kumng'oa, wakili Kibamba afunguka. Na habari nyingine nasema Simba Yanga Sports Club wafungukia suluhu, Man United wagonga mwamba kwa Jadon Sancho. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema kamati TFF yasema tunafuata kanuni. Gomes arejea Simba ni baada ya kutoka mapumziko mafupi. Profesa J aonya wanaoimba matusi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Dullah Mbabe asema Kiduku hanipigi tena. Dullah Mbabe asema Kiduku hanipigi tena. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema wadau wapongeza kodi kuondolewa nyasi bandia. Gazeti Uhuru wanawake michezo Jumamosi ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema wadau waipa tano bajeti kuu ya serikali. Zari atoa onyo. Ni onyo la nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Dr. Tulia kushuhudia riadha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Philomena Daniel nyota Yanga Princess mwenye vitu kibao. Irina Shayk Kanye wabambwa Ufaransa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Felix kurudi ulingoni. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni gazeti la Uhuru wanawake michezo. Na gazeti na pamoja na habari picha ya binti wa Kitanzania ambaye amefanikiwa kupanda mlima Everest ambayo ndio mlima mrefu kuliko yote duniani. Mtanzania wa kwanza kupanda mlima huo. Na hata hivyo ameweza kutunukiwa tuzo ya ubalozi wa utalii Tanzania. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema mwanamke wa kwanza kuchukua fomu ya kuwania urais TFF, mwingine aomba uchaguzi usogezwe mbele. Na habari nyingine nasema Rawan Dakik kuwa balozi wa hiari wa mlima Kilimanjaro. Ni yeye ambaye aliweza kufanikiwa kupanda katika kilele, kufika katika kilele cha mlima Everest. Kwa hivyo ameweza kupewa ubalozi wa hiari wa mlima Kilimanjaro. KMC yaichapa Azam FC bao 1-0 katika michuano ile ya Under 20. Bwalya kutimka Al Ahly atua Simba Sports Club. Kikubwa nahitaji kuipa mafanikio timu yangu pamoja na kuendelea kutimiza majukumu yangu, ndicho alichokisema Bwalya. Dida afunga ndoa na Mea Kumbilamoto. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ni mtangazaji wa Wasafi FM akiwa ameweza kufunga ndoa ya kifahari kwelikweli. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema makambo mpya Kocha Mzambia aanika kila kitu kumaliza kiburi cha Simba Sports Club. Mchezo unaofuata ni kati ya Ruvu na Yanga Sports Club Januari 17 saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Euro kumekucha kinoma ni baada ya michuano hiyo kufunguliwa rasmi. Picha lote Manyama Simba Azam akaenda kumgongea chumbani kwake, akatoka akamwambia anakuja. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuona move ya Manyama alivyosainishwa na Azam FC akiibwaga Simba Sports Club. Kwa huyu Fili Simba imeula. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Nani huyo basi Fili anayesema kwamba Simba wameula? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Euro 2020 leo Jumamosi, Ubelgiji versus Russia saa 4 kamili usiku St Petersburg ndio uwanja mchezo huo utakapopigwa. Katika makala kuna makala ya Edo Kumwembe hapa. Edo Kumwembe anasema Waingereza na Euro ni kituko fulani. Ken Nyeman United mbebeni. Na makala nyingine nasema star wa Arsenal ni buti za Grealish. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema imeisha hiyo, Sancho kutoa Old Trafford baada ya Euro. Na hapa kuna orodha ya usajili wa pesa nyingi uliofanywa na Man United. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema achana na Kambole, Yanga yaibomoa Kaizer Chiefs, yatua kwa mkata umeme wao wa maana. Chikwende awagawa mabosi Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Gomez yashusha striker kiungo Simba. England kugawana bilioni 39 wakibeba Euro. Kipa amnyima mkataba atoweka kambini Yanga. Mwanamke amvaa karia uraisi TFF. Hii habari inayosema Gomez yashusha striker kiungo Simba Sports Club. Simba sasa wanaendelea kujitahidi kama misimu iliyopita kuwa na usiri katika masuala yao mazima ya usajili, hivyo kinachobakia huwa ni tetesi tu, lakini mwisho wa siku wanakuja kusajiliwa, tutakuja kuwashangaa, he, huyu naye kumbe kashasajiliwa kunako mitaa ya Msimbazi. Basi ndio hivyo, lakini kwa sasa tuendelee kusubiri na kusikia tu tetesi zikiendelea katika mitandao ya kijamii na magazeti mbalimbali ya michezo. Basi gazeti hili la Championi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.